Tunaona malaika hata akikutokea akakwambia jambo, unatakiwa umuhoji. Sawa? Mwanamke akuhoji. Lakini alipokuja mwanaume akasema arudi tumuulize hiki kitu anachokisema kitatimia vipi? Ili jambo litakuwaje? Malaika wa Mungu akusita kurudi. Aliona huyu Manoa ana maarifa. Amina. Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa, sio maombi, sio maombezi, sio kufunga, sio wokovu. Wanaangamia kwa kukosa. Unapoona watu wanaangamia huko, si kwamba wana makanisa. Makanisa yapo, wachungaji wapo, lakini maarifa hawana, hawahoji, hawaambiwe. Mtu anakuambia unaenda Amerika, unaendaje? Lazima muulize huyu kuhani, tunaendaje Amerika? Visa tunapata wapi? Nauli tunapata wapi? Amina. Akueleze kinagobaga. Kuna watu wanasema mtu anaenda Amerika, lakini ukiitika tu wewe hujui unaendaje, utakuwa umedanganywa kabisa. Mtu akikwambia unaenda mbinguni, unaendaje? Amina. Lazima uulize nitafikaje mbinguni, ili akueleze maneno ya Mungu namna kuingia mbinguni. Uache pombe, sigara, uzinzi, uache ukorofi. Kwenye wokovu hakuna boyfriend wala girlfriend. Uache mawigi, uache mikorogo, uache kabisa kuweka majeneti, vidali na vitu vingine. Uamue kukaa mbali na dhambi, uwe mtakatifu. Maana Biblia inasema pasipo utakatifu huwezi kumuona Mungu. Kwa hiyo uwe kama Nuhu, uwe kama Lutu, uwe kama Melkizedeki, uwe kama Ayubu, uwe kama Yusufu. Iko mifano mingi katika Biblia, watu walikuwa watakatifu wa namna hii ndio watamuona Mungu. Ukikutana na mhubiri kama huyu kokote, unajua huyu ni mhubiri anayefundisha neno la Mungu katika kweli. Lakini ukikuta hakuna maneno hayo, ni maji, ni mafuta, ni nunua bidhaa, nunua takataka, kimbia kwenye dhehebu hilo upesi. Ujue hapo umedanganya, sio mahali sahihi pa kuabudu wala kusali. Utapoteza sadaka zako, utapoteza muda wako, baadaye Mungu atakutupa kwenye jehanamu ya moto. Mshike mkono jirani yako, muulize utangulizi huu umekuelea? Haleluya. Ndio.